Mbeya oye! Mbeya, naomba Chief Mwakibwili, naomba akaribishe ungane na Tanzania. Naam, asante sana studio, tuendelee.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika. Chimwaga shati la kijani, yuko wapi?
Profesa, makofi makofi. Studio tena, tena studio. Tena studio, tena studio. Subiri. Ambayo Profesa Mwandosya aliongozwa na Roho Mtakatifu inasema kwa pamoja. Nisikilize wewe ambayo kwa podium hii utaomba muondoke kwa sababu tutakuwa live muda mfupi. Kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja.
Hajaingia live.
Yetu
Hoye! Mwandosya hoye! Mtoto wetu hoye! Piga huo mziki tuselebuke, piga huo mziki tuselebuke.
Tuseme kazi zake tumezikubali. Tumekubali kuwa ndiye kiongozi mwaminifu, hakuna mwingine kama yeye Tanzania. Bali wote mikono, hakuna mwingine kama yeye. Ndio maana leo tunaimba, ndio maana leo tunasherehekea kwamba wamekubali, wana Arusha wamekubali, wana Mtwara wamekubali, oh. Watanzania wote mikoa yote Sema okay, uliyekubali, uliyekubali sema okay. Makofi, makofi, hey. Oh, wakina baba wanakupenda, akina mama, ndio maana watu wamekubali wito, wamekukubali, uzalendo wako wamekukubali, wamekubali, sema okay, uliyekubali sema haya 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 haya.
Tumewapiga kwenye mitaa, tutawanyoa kwa wabunge, tutawagombesha kwa uraisi, cha mtema kuni watakiona.
kwamba tunahitaji viongozi ambao wana hofu yako Mungu. Tunasema asante Bwana kwamba hutatuacha katika mchakato huu. Amen. Na tunamhitaji yule unayemhitaji, utuonyeshe katika taifa la Tanzania ambaye Mungu ana hofu na Watanzania jinsi ya kuwaongoza. Na neno lako lasema, wewe usipoulinda mji walinda wafanya kazi bure. Tusifanye kazi bure, tunataka tufanye pamoja na wewe. Na wale wajengao nyumba usipoisimamia wafanya kazi bure. Tunataka kusema hivi, tunapojenga taifa la Tanzania tujenge pamoja na wewe. Amen.
Kwenda katika mchakato wa kugombea urais. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya viumbe vyako wote, kwa baraka ya mitume wako wote, na kwa baraka ya malaika wote, tunakuomba Mwenyezi Mungu umjaalie Mark Mwandosya, umpe kheri na baraka na ombi yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ngapi? Na moja. Tangu tumeanza urais tuko wapi? Tuko hivi. Leo hii tushuke hivi. Mnasikia? Hata vyama vingine mnasikia? Huyu ni jembe huyu. Ameanza miaka mingi sana. Kama mtu amekupa hongo, mwalimu alitufundisha sisi zamani.
Alisema hivi, kama mtu amekupa we chukua, nenda zako, lakini kapige pale unapojua. Mmesikia vijana? Mmesikia huko vijana wangu?
Ambapo ndio kitovu cha Mwandosya kipo. Nimesema nitaanza na kidogo, lakini siwezi nikaziweka baraka hizi peke yangu. Nikasema wana Mbeya wapo, wakati anatangaza Mwandosya nia ya kugombea ubunge na urais, wapo wataniunga mkono kujaza hizi zizidi na zingine ziweza kumsaidia anapokwenda safarini. CCM oye! Nawategemea sana ndugu zangu, nashukuru sana, sina maneno mengi ya kuongea.
Shiki Zanzibar hiyo.
Alicheza kwenye viwanja hivi mara ya kwanza mpaka kuingia kwenye wale tatu bora ambao tunadhani Watanzania hawana mashaka naye kwenye nafasi ya kuingia urais. Lakini wazee walikuwa wameninong'oneza hapa, wazee wameninong'oneza kwamba Mark Mwandosya, wataalamu hapa wamesema profesa, lakini wao wanamfahamu kwa jina la mwalimu, kwa cheo cha ualimu, na wamefuatilia hilo kwa sababu walikuwa wanafuatilia vyombo vya habari. Wamesikia baadhi ya wagombea wengine, wengine wamesema ni maskari, walipitia uaskari, wengine wamepitia nyadhifa mbalimbali za kilimo, lakini wote hawa wanatokana na walimu. Kwa maana hiyo basi, kama Mwandosya alipitia kwenye walimu, manake atajua namna ya kuwapanga wenzake ili waende pamoja. Tukienda na hilo, badala yake muachie Watanzania waseme wenyewe, sio ninyi mseme sisi kutoka juu tunataka huyu. Watanzania wanajua mtu ambaye ni jembe. Na kwa kusema hili, ninaamini kabisa maneno ya yule mama, yule bibi, amezungumza kwa ufasaha, amezungumza kwa machungu. Ni kiongozi ambaye naye aliwahi kushika nyadhifa za huko nyuma. Ni kweli kabisa hakuna sielewa kwamba Mark Mwandosya hatujamsikia na tuhuma yoyote huko taifa. Kwa hiyo anatosha, anaweza kufanya kweli.
Kwa hiyo kweli nimefilisika. Sasa siwezi kufilisika kabisa. Ninachotaka kuomba ndugu wananchi wa mkoa wa Mbeya, nawashukuru sana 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 kwa umati huu uliopo hapa. Nashukuru sana kwa kumuunga mkono kijana wetu Profesa Mwandosya kwa mgombea wetu wa urais wa mkoa huu. Nawashukuru sana sana, umeonyesha umati huu tunaunga mkono kwa kijana wetu. Nasema asante sana. Sifa zote umezisikia. Kwa kweli nashindwa niseme nini. Isipokuwa naomba wananchi wa mkoa wa Mbeya tumuombe Mwenyezi Mungu kijana wetu apate mafanikio, awe rais wetu wa Tanzania, na nimpenda maendeleo kama walivyoeleza watangulizi wangu. Kwa hiyo nashindwa niseme nini.
Mkoa wa Mbeya tuna imani na wewe na tuko tayari kukuunga mkono kwa kauli yetu mbiu, Mbeya kwanza, vyama baadaye. Mheshimiwa Mwandosya, utakapoongoza hautakuwa rais wa wana CCM wala itikadi ya chama chochote. Wewe utaongoza taifa hii kwa kauli mbiu yako unayosema kwa pamoja,
Tutaijenga Tanzania tunayoitaka.
Kwa pamoja. Kauli hii inatupa faraja, hakuna itikadi. Hivyo basi kwa pamoja tutakuunga mkono vyama vya siasa. Asante sana.
Kwamba kuja kwa Mwandosya tumehama vyama vyetu, tuko vile vile na tuko ngangari, lakini moja kilichotushawishi kuja Ni kwa sababu Mbeya yetu, Mwandosya wetu, mtoto wetu.
Tutamtetea, tutampigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali.
Leo amenilipa pamoja na wenzangu kuja Mbeya, na tumekujia hapa kwa kuonesha kwamba nchi yetu ni nchi moja ambayo jina Tanzania. Hii yote inaonyesha kwamba huu ni muungano wetu wa nchi mbili baina ya Zanzibar na Tanganyika, tukapata jina moja Tanzania. Hii leo faraja kubwa sana, na leo hii tukiangalia Mbeya hii inaonyesha kwamba ina sura za furaha sana, kama tulivyo sisi wa Zanzibar tuliokuja hapa kwa ajili ya mzee wetu Mark Mwandosya. Kwa hiyo tunasema sisi Wazanzibari tuko pamoja naye, tutashirikiana naye na Mungu atamjalia ili jambo ambalo alilikusudia alifanikisha.
Na wanathamini michango yenu wana Mbeya wa Tanzania kwa ujumla. Wameamua kwamba kwa kuwa mtoto wetu anakwenda huko, angalau na sisi mkono wetu wa baraka tukabidhi kwake. Jumla ya shilingi 274,600. Asante sana.
Sasa jumla ya hela ambayo natakiwa nimkabidhi Mheshimiwa Mark Mwandosya, ambayo inaonyesha upendo na uzalendo kwamba ulikuwa mkiwa, ulijiona uko peke yako, lakini sasa wana Mbeya wamesema wako pamoja na wewe na wanaongozana nawe mpaka Dodoma kwenda kuchukua fomu. Jumla ya pesa iliyokusanywa ni shilingi 10,729,600.
Inawezekana vyama vya siasa kuweka tofauti zetu pembeni na tukasimamia maslahi ya mkoa wetu kwa pamoja. Nawapongeza sana na naomba utaratibu huu uendelee, usikomee siku ya leo. Hilo lilikuwa ni swala la pili ambalo nimetumwa na chama changu kuja kuongea. Iliyokifanya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kitoke kifua mbele na kusimama kusema kwamba kiko pamoja na Profesa Mark James Mwandosya. Ndugu zangu wana Mbeya, ndugu zangu wa Tanzania, ombi langu kwenu, nawaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nawaomba wa Tanzania, mpeni nafasi Profesa Mark James Mwandosya ya kuitumikia nchi hii. Nafasi hii kumkaribisha Profesa Mark James Mwandosya ili aweze kueleza kwa nini anataka kuwa kiongozi wa nchi yetu.
Mapinduzi! Mara nyingi katika maisha huwa mjenga hoja na mtendaji makini ni bora kuliko mpayukaji na mwenye maamuzi ya papo kwa papo ambayo matokeo yake ni hasi na yenye hasara kwa taifa. Mwalimu alisema jenga hoja usipayuke. Naona nimeenda kidogo nje ya yale niliyokusudia kusema. Sasa nirudi kwenye mada. Wote mnakumbuka kwa stahili ya siku hizi, sisi wagombea tunajitokeza na tunasema siku fulani au siku hii na ile tutatangaza nia. Lakini tukisema hivyo tunawashangaza nadhani, na mtuwie radhi, kwa sababu kwa kusema tutatangaza nia siku fulani tayari tumeshatangaza nia. Nitangaze rasmi Mbele ya kadamnasi hii kama mashahidi wa Watanzania wote kwamba kwa unyenyekevu mkubwa nitaomba ridhaa ya kuchaguliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natarajia kuendeleza rasmi safari hii ambayo naianza leo kwa kuchukua fomu za maombi hayo pale Dodoma kesho kutwa Jumatano majaliwa saa 4 asubuhi barabara. Ndugu zangu, kipindi cha mpito kutoka awamu moja ya uongozi wa nchi kwenda nyingine huwa ni kigumu sana katika nchi yote ile, nchi nyingi, hasa nchi zetu za Kiafrika. Mifano iko wazi yanayotokea kwa majirani zetu hapa karibu, mnayajua, mmeyasikia, wanapata shida sana. Lakini sisi waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume, Mwenyezi Mungu azirehemu roho zao, wametujengea misingi imara sana. Tuna kila sababu ya kuwashukuru na tuna kila sababu ya kujivunia misingi hiyo na msingi huo. Nimesikia, labda nimesikia vibaya, eti CCM imeyumba. Mimi nasema CCM haitayumba. CCM haiyumbi na haitayumba. Inawezekana baadhi ya wanachama wameyumba kwa sababu wameenda nje ya ahadi walioitoa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanachama wenzao. Ahadi za mwanachama wa CCM zinasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui ya haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu binafsi. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Mwisho tunasema nitakuwa mwanachama mwaminifu na raia mwema wa Tanzania na Afrika nzima. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Sasa nasema CCM haijayumba, misingi hiyo haijayumba. Ni muhimu kama ilivyotamkwa na waasisi wakati ule, na ni muhimu kama ilivyo sasa. Hatuwezi kuondoa hata nukta wala neno lolote katika ahadi hiyo. Kwa hiyo anayeyumba ni mwanachama, na akiyumba si mwanachama, amejitoa. Hii ndio CCM tunayoijua na CCM ambayo tumeitolea ahadi nilizozitaja mbele ya kadamnasi na mbele ya Mwenyezi Mungu, na si vinginevyo.
Ndugu zangu, ahadi ya kuondoa umaskini inanipa nafasi nzuri ya kuelezea na kusisitiza kipaumbele muhimu cha serikali. Mwenyezi Mungu akitujalia, serikali tutakayoiunda ni serikali ambayo inadhamiria kuwaondoa wananchi kutoka lindi la umaskini, kukuza uchumi wa kisasa uliojikita katika misingi ya sayansi na teknolojia, na kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano kama chachu. Huu ndio msingi wa uchumi wa kisasa tunaotarajia kuujenga au kuendeleza. Sasa mi si mtu wa kujisifu mara nyingi, ndio maana hata watu wanasema hawaelewi wengine nimefanya nini katika wizara ilizopita. Waulizeni ambao nimefanya nao kazi. Aliye na masikio asikie, aliye na macho aone. Tumefanya mengi, lakini sisemi mimi nimefanya hiki, nasema tumefanya. Labda ndio sababu sisikiki. Sasa naweza kusema kwa kweli, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, kama tunataka kujenga uchumi wa kisasa uliojikita katika matumizi ya sayansi na teknolojia, basi aliyesimama mbele yenu sidhani kuna mtu anaweza kumpita.
Mwandosya sema, Mwandosya sema, Mwandosya sema, sisi Tanzania.
Ninalotaka kusisitiza hapa ni kwamba kukuza na kusimamia uchumi ndio kitakuwa kipaumbele nambari 1. Jenga uchumi kwanza, mengine yatafuata. Uchumi imara unajengwa pale panapokuwa na lengo, na lengo la kitaifa sasa liko katika dira ya taifa ya maendeleo, ambayo kwa bahati nzuri kabla sijaingia siasa nilikuwa mmoja wa wale tulioandika rasimu ya dira ya maendeleo hii 2025. Nasisitiza tuliandika rasimu. Mimi na kikundi changu au kikundi chetu tulikuwa watu kama 10. Tulipoikabidhi serikali ya Rais Benjamin William Mkapa, hiyo dira haikuwa yetu tena. Nadhani mnanielewa. Ilikuwa sasa ni dira ya serikali. Labda mnashangaa kwa nini nasisitiza hilo. Tulipowakabidhi kuandaa rasimu ya katiba inayopendekezwa, walipomaliza kazi sio rasimu tena ya kwao, ni ya serikali. Kwa hiyo kinachotoka ni rasimu inayopendekezwa na serikali, si vinginevyo. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Mwandaaji rasimu ni mwandaaji rasimu. Ile rasimu akiikabidhi inakuwa ya yule aliyemtaka aandae.
Anaweza kuifanyia lolote, kuibadilisha, lakini wewe uliandaa, ni kushukuru tu kwamba ulipewa nafasi ya kuandaa rasimu, unaingia katika historia. Sasa lengo la kuwa na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 liliwekwa mwaka 2000. Nadhani ni wakati umefika sasa tuangalie mbele, tudhamirie kwamba ifikapo mwaka 2030 nchi yetu iwe katika nchi zenye kipato cha kati, lakini kipato cha juu katika nchi zenye kipato cha kati. Hivyo basi, sidhani kama nitakosea nikisema si vibaya wa Tanzania tukidhamiria kwamba ifikapo mwaka 2050 kwa kweli tuondoke kutoka dunia ya tatu tufike dunia ya kwanza. Inawezekana. Kama imewezekana Asia, kama imewezekana Singapore, kama imewezekana Malaysia, kama imewezekana Korea, hayo siamini kwamba Mwenyezi Mungu ametuadhibu na kusema haitawezekana Afrika, sana sana haitawezekana Tanzania. Tuwe na dhamira, tuamue na tuanze safari ya kuelekea huko ili tufike, na naamini tutafika. Tanzania itakuwa nchi iliyoendelea. Tunawezaje kuyafikia malengo hayo, ndugu zangu? Tunaweza kukuza uchumi na ukuaji wa uchumi huo ukawa endelevu ili tufike huko? Hili ndilo swali. Waingereza wanasema, au Shakespeare anasema, this is the question. To be or not to be, this is the question. Kuwa au kutokuwa, hili ndio swali. Nina mambo 10 ambayo napendekeza kwenu kwamba yawe yanatuongoza kufika huko, hiyo safari tunakoelekea, kwa ajili ya faida ya vizazi vinavyokuja. Misingi tuiweke sasa au tuendeleze misingi waliotuwekea waasisi wetu. Moja, kilimo kiwe cha kisasa na cha kisayansi na kuendeleza matumizi zaidi ya mbolea, kuendeleza utafiti, kuboresha miundombinu inayosaidia kilimo, vifaa vya kilimo, pamoja na kuondokana na jembe la mkono. Inawezekana kabisa na itawezekana. Kuendeleza rasilimali watu katika sekta ya kilimo, kuboresha mifumo na aina ya mikopo tutakayoitoa kwa wakulima wadogo, kuboresha barabara vijijini, kuendeleza ujenzi wa maghala ya kutunza nafaka na kuwa na mifumo ya uhakika ya masoko ya mazao, kuhakikisha kwamba viwanda au kiwanda cha mkakati kimuhimu sana, kiwanda cha kimkakati cha mbolea itokanayo na gesi asilia kinajengwa haraka na mapema iwezekanavyo. Hiyo ni namba moja. Mambo mengi yamejaa humo. Namba mbili, Kuanzisha na kuendeleza viwanda, kuanzia viwanda vinavyoongeza thamani ya mazao na rasilimali asilia. Kuendeleza kilimo cha umwagiliaji ili kuwa na uhakika wa upatikanaji wa chakula. Kuondokana kabisa na kuomba chakula au fedheha ya kupeleka beseni au bakuli kuomba chakula duniani. Na sisi sasa tuweze tukawapa bakuli wengine kila wakati. Inawezekana. Imewezekana sehemu nyingine. Kuendeleza na kusimamia kutengemaa kwa uchumi mpana. Hii kazi alianza Mheshimiwa Benjamin Mkapa na ameiendeleza kwa umahiri sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kuondoa vizuizi au vikwazo vinavyozuia uwekezaji wa ndani na uwekezaji wa nje. Mara nyingi tukizungumzia uwekezaji tunafikiri lazima aje mtu toka ng'ambo, na mara nyingi awe mzungu, basi huyo ni mwekezaji. Lakini uwekezaji wa ndani ni muhimu sana, kwa sababu huo ni uwekezaji wa maendeleo. Fedha hazitoki, zinabaki hapa hapa. Kuhakikisha sekta ya utalii inakuwa ipasavyo kwa kufungua fursa nyingi za utalii ndani, utalii wa ndani na utalii hasa sekta hii ya kusini ambayo ina uwezo mkubwa lakini bado haijatumika. Na vile vile niseme kama nilivyosema kuhusu wawekezaji, huwa tunafikiri kwamba watalii ni wale wanaotoka nje. Wale watalii wa nje manake wamechoka kutalii kwao, wametalii sana, wanajua kila kitu, sasa wanakwenda nje. Sisi na sisi tufanye hivyo hivyo, tuwe watalii wa ndani, na tunaweza kuendeleza sekta hii kwa kasi zaidi na iweze kuchangia katika kukuza uchumi kwa malengo hayo ambayo nilianza kuyazungumza. Kuhusu kazi, kuongeza tija katika utendaji wa kazi na kuthamini kazi. Mathala ni kufanya kazi kwa bidii na kwa uadilifu na kwa kujituma. Huwa mara nyingi nasema nikiwa na wenzangu, wafanyakazi wenzangu, kwamba kama kazi ambayo inakupa ujira na inakufanya upeleke chakula nyumbani, ulishe watoto, vile vile wapeleke shule, kama ni muhimu kiasi hicho, kwa nini usiichangamkie? Na kama ni mzigo, kwa nini usiwaachie wengine ili waweze kuwatumikia wananchi ipasavyo? Ingine katika utumishi ni kusimamia kanuni, maadili na miko ya utumishi wa umma na kuufanya utumishi wa umma usio wa mazoea tu, bali uwe wa ushindani, ushindani unaopimika katika kutoa huduma kwa wananchi. Hii lazima iende sambamba na kulinda na kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Namba 8, nilisahau kutaja namba lakini nimeshafika 8. Kuchukia kwa dhati kabisa, kuzuia na kupambana na ufisadi na rushwa.
Hii ni saratani ambayo haitatufikisha katika kupata malengo niliyosema. Ni jambo ambalo wananchi hawalipendi, lakini wafanye nini? Lakini lazima tulipige vita kwa ngazi zote, kuanzia juu mpaka chini. Na nimewahi kusema siku moja, wakasema wewe unazungumza hilo sio jambo la kisiasa hilo. Nikasema katika nchi moja ya jirani, nikauliza mbona mmekomesha rushwa? Wakaniambia, profesa, hatukuanzia chini, tulianzia juu. Tuliacha dagaa tukaanza na papa. Sasa ilipogundulika kwamba papa amekamatwa, dagaa wakakunja mkia, hakuna tena rushwa. Sasa jambo jingine ni kuondoa vikwazo ambavyo vinaonekana kama vile kuna matabaka mawili ya wananchi, wadogo, dagaa, wanaoshughulikiwa moja na moja na TAKUKURU bila kibali cha mtu yeyote. Lakini sisi kutugusa, mnahitaji kibali kuweza kutushtaki. Yaani TAKUKURU inahitaji kibali kuweza kutushtaki. Wakati umefika wa kuondokana na ubaguzi huo, ili TAKUKURU iwe na uwezo wa kisheria hata kikatiba kufanya kazi bila kuingiliwa na chombo chochote, lakini wakati huo huo kuhakikisha kwamba haki za wananchi zinalindwa. Yaani siwe vile kwamba umekipa chombo cha namna hiyo basi ndio kina uhuru wa kufanya lolote kinalotaka. Lazima ukiundie chombo kingine ambacho raia wema watalindwa na chombo hicho kitasimamia malalamiko. Na vyombo vya namna hii vipo, vinaitwa kwa Kiingereza ombudsman. Unatoa mamlaka, madaraka makubwa, lakini unatoa usimamizi wa haki ili haki itendeke. Sio ile haki ya kwenda mahakamani, hapana, ile haki ya kutoonewa. Haya mawili ni muhimu. 9, kuendeleza na ikibidi kuimarisha uhuru wa Benki Kuu na uhuru wa vyombo vya udhibiti wa huduma za kiuchumi, mifuko ya bima jamii, mifuko ya jamii na wadhibiti wengine. Hawa ndio ambao wanapima mizania kati watumiaji wa huduma na watoaji huduma, kuwalinda watumiaji wa huduma, lakini vile vile kuwa kichocheo kizuri cha hawa wanaotoa huduma watoe huduma zao kwa uhakika. Sasa nizungumzie masuala ambayo yanatokana baada ya kutengemaa kwa uchumi. Sasa masuala ya kutoa huduma za kiuchumi. Moja ni elimu, kuboresha mitaala ili iendane na sayansi na teknolojia pamoja na matumizi ya Teknolojia ya habari na mawasiliano. Pili, kuendeleza uandishi wa vitabu, na hili sisemi kwamba nasema tu, lakini mimi mwenyewe ni mwandishi, kwa hiyo msije mkasema nasema sisi tuandike vitabu lakini yeye hajaandika hata kimoja. Hapana. Tudhamirie kuhakikisha kwamba baada ya muda wakati elimu ya msingi, sio shule ya msingi, sio madarasa shule ya msingi, elimu ya msingi kwa kuanzia inaanzia inaishia, inaanzia darasa la kwanza inaishia kidato cha pili, lakini tukiendelea kwamba hatimaye elimu ya msingi ianzie kidato cha kwanza, darasa la kwanza iishie kidato cha nne, ili kila mwanafunzi anayeanza darasa la kwanza aweze kufika kidato cha nne. Sasa hiyo ni changamoto kwa walimu. Umeondoa hii mitihani ya kidato cha darasa la saba, lakini maana yake nini? Ongeza juhudi ili mwanafunzi aweze akafaulu. Mimi mwalimu, na nilikuwa napata shida sana sana pale chuo kikuu kuona mwanafunzi hanielewi, kwani nilikuwa nakwenda, yani wanasema unaenda mwendo mbali zaidi ili kufika kule ambako unamwelesha mwanafunzi, unapata raha sana. Mwanafunzi akishindwa kwa kweli haiwezi kuwa furaha kwa mwalimu. Wale mliosoma vyuo vikuu nadhani mlikuwa mnatuangalia walimu kwa njia tofauti. Wengine walikuwa wanaona kufelisha darasa zima ndio kuonekana mwalimu unajua sana, lakini mimi nilikuwa nasema hiyo manake hujui. Mpaka kazi yako wewe ni kuelimisha wanafunzi. Kwa bado niko kwenye elimu. Sasa jingine katika elimu ni kuhakikisha kwamba ukiangalia mfumo wa elimu sasa katika usaili wa darasa la kwanza wasichana ni wengi kidogo kuliko wavulana. Tunapomaliza darasa la saba kwenda darasa form 1 au kidato cha kwanza, hali inaanza kubadilika kidogo. Kuna kufanana fanana, lakini kuna kupungua kwa udahili wa wasichana. Tukifika sasa kidato cha nne kwenda kidato cha tano, hali inakuwa mbaya. Kule tulikoanza 50-50, sasa inakuwa 70 wanaume, 30 wasichana. Lazima kuna matatizo hapo ambayo lazima tuyarekebishe ili tuongeze nafasi ya wasichana kufika na kupata elimu ya juu kwa usawa, kwa maana ya wingi na udahili sawa sawa na wavulana. Hilo lazima tulifanye, kwa sababu unaweza kupima maendeleo ya nchi kwa kupima jinsi wakina mama walivyoendelea kimasomo, si wakina baba. Mwelimishe mwanaume, unamwelimisha mtu mmoja. Mwelimishe mwanamke, unaelimisha familia. Kwa hiyo hilo lazima siku zote tulikumbuke. Lakini hili lazima liandamane au liende sambamba na kuboresha utendaji kazi wa walimu, kuongeza ari yao ya utendaji kazi na kuboresha maslahi yao na vile vile kuboresha ujira wao pamoja na mazingira wanayofanyia kazi, hasa nyumba ambazo walimu wanaishi. Hili ni jambo muhimu sana. Linawezekana, linawezekana. Tukienda kwenye sekta nyingine ambayo ni afya, ambayo nayo ni muhimu sana.
Sasa wakati mwingine ukisema elimu namba moja au afya namba moja, basi mtazidi kubishana, inafuatana. Kama wewe umewahi kuwa mgonjwa kama mimi, unajua kwamba afya inaweza kuwa namba moja, hasa baada ya kupata elimu tayari. Sasa kwa upande wa afya, ambalo ninaweza kusema ni kwamba kwa muda mrefu kwa kweli tumezingatia tiba zaidi kuliko kupunguza uwezekano wa matokeo ya maradhi, kinga. Kwa hiyo labda turudi katika misingi, tutapunguza sana matumiaji ya fedha, matumizi ya fedha. Kila saa tunazungumza MSD, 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 lakini mitaro yetu yote michafu, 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 mbu wengi, wakina bwana afya ndio kabisa tuna wengine hatuwafahamu, simfahamu bwana afya yangu katika mtaa wangu, ambaye ndio anaweza kutusaidia ili tusipate maradhi, ili tupunguze kufika hospitali, ili tupunguze gharama za madawa. Sasa nikilisema hili, najua unaweza kukutana na wafanyabiashara marafiki zangu wa madawa, au tunasema ni lobe kubwa sana, kubwa sana katika sekta ya afya, lakini nadhani tunakokwenda tutaelewana. Maana tulifanya hivyo wakati wa Mwalimu na wenzetu wa China walifanya hivyo kwenye kitu walikuwa wanakiita daktari anayetembea bila kiatu. Tembea na begi yake anakwenda kijiji na kijiji kwa ajili ya kutibu, lakini vile vile elimu, lakini vile vile kuzuia maradhi, kinga. Haya, nitaka hili nilisisitize. Ndugu zangu, huwezi ukawa na uchumi uliokuwa kama nchi haina amani na utulivu. Amani na utulivu ni tunu ya Mwenyezi Mungu kwa Tanzania. Tunasifika kwa hilo. Sasa kuna dalili za kuanza amani kupungua. Matukio ambayo hatukuyajua zamani sasa yanatokea. Mengi yanatokea kutokana na yale yanayotokea nje ya nchi, duniani. Kwa hiyo vyombo vyetu lazima sasa vijifunze mbinu mpya, na vifaa vipya, zana mpya, ubunifu mpya wa kukabiliana na haya masuala yanayojitokeza. Kwa hiyo kuimarisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni swala ambalo halikwepeki hata kidogo, hata kidogo. Hatusemi kwamba tutapigana vita au nini, lakini tutaimarisha jeshi letu, tutaendelea kuimarisha jeshi letu. Na ndugu yangu mmoja mwanajeshi aliwahi kusema neno ambalo nalikumbuka siku zote kwamba duniani siku zote Mwenyezi Mungu yuko upande wa watu wenye mizinga mikubwa. Simmelielewa hilo? Kwa sababu ndio watakaoshinda. Kwa hiyo lazima kuilinda nchi. Lakini kubwa zaidi, mlinzi wa nchi ni mwananchi mwenyewe, namba moja. Sisi tulio hapa. Ndugu zangu, siwezi kukamilisha hotuba yangu kama sijazungumzia swala la ajira kwa vijana. Hasa wengi mnanipigia makofi, lakini baada ya muda mfupi mtanuna vijana. Mimi nawapa changamoto vijana. Vijana, nyie ndio mtakuwa chimbuko la maendeleo, chimbuko la fikra mpya, chimbuko la ubunifu.
Kila wakati msifikirie ajira, mfikirie kujiajiri. Kazi yetu sisi kama serikali tumeifanya, kuwapa elimu, tumewapa jembe, tumewapa nyenzo. Sasa jamani, tuwatafutie hata shamba, labda tuwapalilie, tuwalimie, zao la kwanza, alafu ndio useme sasa jamani, njooni muendelee. Hapana, tumewapa jembe, hiyo elimu. Changamkieni sasa, tumieni elimu. Huwa nawaambia vijana wangu kwamba mimi kijana akija ananiambia nina cheti, cheti changu nimefuzu kutoka chuo kikuu fulani, namwambia nakushauri, kama unatafuta kazi usiuze cheti, uza fikra, uza ubunifu ulioupata katika elimu yako ambayo iliyokufikisha wewe kupata cheti. Cheti ni cheti tu, ni karatasi. Kalitundike historia ili watoto wako na wajukuu wako wajue kwamba ulisoma. Lakini mwajiri anataka kuajiri mtu ambaye ni mbunifu, ambaye ana fikra, ambaye ana kitu cha kuweza kumshawishi aseme kwamba ataongezea thamani ya biashara yake au kiwanda chake au kilimo chake. Kwa hiyo hili lichukueni, na nilipozungumza na vijana pale Dodoma wa vyuo vikuu walinielewa. Sasa nilipoambia kwamba jamani, mimi msiniuzie cheti, niuzieni mawazo, Karibuni na mawazo. Lazima ukiwa na wazo, ukiwa na ubunifu, utapata kazi, utapata msaada, utapata fedha. Kwa vijana, naomba mjiajiri, jiajiri. Tumieni nafasi mlionayo kuangalia nje ya mipaka vile vile. Malawi, Zambia. Nendeni, nendeni tu. Mtaisaidia nchi yetu. Kwa sababu sasa mnakuwa Watanzania walio nje, mnatuletea fedha, fedha zinaongeza uchumi. Msibaki tu kwamba utafia hapa hapa tu. Inanisikitisha mimi ninaposafiri huko kila wakati na kila mahala nakutana na Waswahili. Nikiwauliza wewe unatoka wapi, nasema natoka Kenya. Unatoka wapi? Natoka Uganda. Unatoka wapi? Natoka Nigeria. Unatoka wapi? Natoka Ghana. Nenda Dubai pale. Nadra utakutana na Mtanzania. Lakini tutaendelea hapa hapa kubanana, kulalamikiana. Wenzetu wanakwenda mbali, kwenda mbali kabisa. Wanajituma. Tuma. Na nyie jitumeni. Jifunzeni hata Kichina. China ni taifa linaloendelea sana na kwa kasi, ni taifa kubwa, uchumi namba 2. Kwa hiyo naomba muwe na moyo wa kujiendeleza. Tutakachofanya serikali ni kuwawekea mazingira mazuri. Lakini kusema kwamba na wakati wote nchi zilizoendelea ni hao wabunifu. Hizi kampuni ndogo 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 za SIDO, aina ya SIDO, za wafanyakazi, wawekezaji wadogo wadogo ndio zilizoendeleza nchi, sio wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kuongeza ajira, lakini tujitume na sisi wenyewe ambao tunatafuta ajira. Na sisi kazi yetu ni kuweka mazingira mazuri kuweza kuwawezesha kifedha, kimikopo na mambo mengine. Na huko utafika. Lakini sasa mikopo haiwezi kuja kwa kumwaga. Tunasema leteni basi mawazo. Mawazo lazima tutapata fedha. Mawazo na fikra, fikra mpya, fikra za ugunduzi, fikra za kisasa kutumia sayansi na teknolojia, hata mawasiliano, sekta ya mawasiliano hasa inayokuwa kwa kasi sana. Ndugu zangu, naweza kuzungumzia mengi, lakini nia yangu ilikuwa ni kutangaza nia. Nimalizie kwa swala ambalo labda mtasema sasa labda nyie huu wakati wa zamani kidogo, lakini mimi nazungumzia swala la uzalendo. Uzalendo kwa tafsiri isiyo rasmi, uzalendo ni kuipenda nchi yako.
Kuipenda nchi yako kwa moyo wako wote, kama vile unavyoipenda familia yako. Sasa kuna dalili zinaonekana za sisi kupunguza uzalendo, kuthamini vitu vya nje, kuthamini tamaduni za nje, kuona cha nje ndio bora. Rafiki yangu mmoja aliniambia siku moja, tulikuwa tunasoma wote Uingereza, alisema unajua bwana, sisi Waafrika wote sawa. Pale Nigeria, pale Lagos, kuna kiwanda cha mashati, mashati mazuri sana, lakini ukisema made in Lagos, yani yametengenezwa Lagos, hamna mtu ananunua. Kwa hiyo wakabuni wakasema, kwani hawa wa Nigeria wanajua jiografia? Kuna nchi inaitwa Liberia. Sasa Liberia inafanana na Iberia, inakuwa kama nchi ya mbali. Mji wake unaitwa Monrovia, unakuwa kama kizungu. Ulianzishwa na wanani wale masetla ambao walikuwa watumwa Marekani. Sasa waliporudi wakaanzisha koloni lao, walikuwa wanaishi Monrovia, ndio ilianzia pale. Sasa wakasema huyu Mnigeria ngoja, badala ya mashati haya kuandika made in Lagos, yametengenezwa Lagos, andika yametengenezwa Monrovia. Walipoandika pale na kuyaweka, yalinunuliwa siku moja. Ndio nasema utamaduni wa kutothamini uzalendo. Sasa jingine, tuthamini na kuenzi lugha yetu, nayo ni uzalendo, lugha ya Kiswahili, sambamba na kufahamu na kuzifahamu na kuzijua kwa undani lugha nyingine zitusaidie duniani, katika dunia hii ya utandawazi. Lakini jingine ambalo limenisikitisha sana ni sisi viongozi. Viongozi unaweza kwenda nchi za nje, unaisema vibaya nchi yako. Ni sawa sana kuisema vibaya familia yako nje ya mipaka ya nyumba. Haikubaliki. Hiyo sio uzalendo hata kidogo. Baba ni baba hata kama ana chongo, mlemavu wa jicho. Mama ni mama hata iwe vipi. Mkiwa ndani malizeni ya ndani, mkitoka nje nyinyi ni Watanzania. Huo ndio uzalendo. Ndugu zangu, tuwaenzi mashujaa katika kuenzi uzalendo wetu. Mashujaa wetu ni wengi waliopigana na wakoloni karne ya 17, 18 na 19 ni wengi, wengine hatuwafahamu kwa sababu hatukuandika historia, lakini tunakumbuka majina ya wakina Kinjeketile, wakina Mkwawa, wakina Chabruma, kina Kimweri. Tuwaenzi, tuwatangulize kama taifa, ndio tunafuata nyayo zao. Walitoa maisha yao ili sisi tuweze kuwa hapa kama tulipo. Tuwaenzi waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume. Mwenyezi Mungu azirehemu roho zao. Wametuwekea misingi ajabu, tusiiumbishe. Walitufundisha uzalendo, tena uzalendo wa hali ya juu. Tuwaenzi waasisi watano waliotangulia mbele ya haki pamoja na Mwalimu, lakini vile vile wako waliopo. Mmemwona mmoja wao leo bado machachari kabisa, mama yetu Helena Mwaipasi. Kuhusu TANU, hapa tulipo tunarudia historia. Julius Kambarage Nyerere alipokuwa anakuja Mbeya. Hiki ndio kiwanja alichokuwa anatumia kuhutubia wananchi miaka ya 50. Namkumbuka kabisa nikiwa mwanafunzi shule ya msingi hapa Majengo. Anakuja na shati lake jeupe na suruali yake ya kaki nzuri sana na fimbo yake ameshika namna. Anapanda juu ya meza, anahutubia umati wa watu kuhusu kupatikana kwa uhuru hapa. Akitoka pale basi kuna waasisi kina Binti Matola, wakina Binti Mwashambwa, wakina hawa Mama Mwaipasi, wakina Mzee Mwangoka, wakina wengi tu, wakina Mzee Kisoki ndio waliokuwa wenzake wakati ule, wakati wa kupigania uhuru. Kwa hiyo hapa leo hii tunarudia historia. Sasa sijui kama Mwenyezi Mungu atatusaidia kama yule Nyerere alikuwa anahutubia alienda Magogoni hapa hapa, basi huenda na baraka zake na mizimu yake inaweza kutufikisha huko. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Tuwakumbuke waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, Hayati Abedi Amani Karume, mzee wetu Thabit Kombo, mzee wetu Hamish Darweshi, wakina Saidi Washoto na wengine wengi ambao mara nyingi tunawasahau. Lazima tuwakumbuke ili tujue tulikotoka. Kama hujui ulikotoka, kama hujui unakokwenda, lazima ujue ulikotoka. Kumbuka ulikotoka. Lazima tuwakumbuke mashujaa hao, kina Eddington Kisasi, wakina Kanel Bakari, wengi sana walitoa mhanga ili Zanzibar iwe ilivyo na ili muungano uwe ulivyo sasa. Tunawashukuru marais wetu wastaafu, Rais Aboud Jumbe, hayati Idris Abdul Wakil, Dr. Salmina, mzee wetu Mzee Hassan Mwinyi, mzee wetu Benjamin William Mkapa. Wametuwekea misingi ambayo siku zote tutaikumbuka. Ndio inayotufanya leo tusimame hapa, tuanze hasa kupiga hatua ya kwenda mbele. Bila wao tusingefika hapa. Tunawashukuru na tuendelee kuwashukuru na kuwaenzi marais wetu, Rais Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamefanya mengi mengi, hatutayasahau. Hata kama historia ya sasa haitawakumbuka, lakini historia, maka historia ni matukio baada yanayoandikwa baada, mara nyingi miaka mingi, historia itawakumbuka Mheshimiwa Kikwete na Mheshimiwa Dr. Shein. Tuwashukuru. Ndugu zangu, nizungumzie kwa kifupi tu, lakini kwa umuhimu unaohitajika kuhusu Zanzibar. Maana nafasi tunayoiomba ni nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa visiwa vina, Waingereza wanasema dynamic yake, yani vina njia zake za kujiendesha ambazo ni tofauti sana na nchi hizi ambazo ziko nje ya bahari. Na visiwa vimekuwa chimbuko la maendeleo siku zote, siku zote. Na Zanzibar imekuwa hivyo. Karne ya 18 ndiyo iliyokuwa inavuta injini la maendeleo katika eneo letu lote hili.
Misingi ilikuwa tofauti, lakini nchi ni ile ile Zanzibar. Walikuwa wanasema wakati huo, si mnafahamu zumari eh? Zumari ni chombo cha muziki. Wanasema ukipiga zumari Zanzibar, maziwa makuu wanacheza muziki, wanacheza dansi. Maana kwamba kila kitu kinaanzia Zanzibar. Maendeleo yanaanzia Zanzibar, utamaduni unaanzia Zanzibar, dini inaanzia Zanzibar. Wakati huo Zanzibar ni ile ile, haijabadilika. Mimi imani yangu kubwa ni kwamba kwa rasilimali kubwa ambayo Zanzibar inayo, si dhahabu wala sio almasi wala sio gesi wala sio mafuta, lakini watu itapiga hatua ya maendeleo kwa kasi sana ninavyoiona, na inaweza ikatuvuta hata sisi katika treni hiyo, ikawa kichwa, sisi tukawa mabehewa. Na tukifanya hivyo, tukifika hapo, kwa kweli naweza kusema muungano wetu utakuwa umekamilika, kwa sababu sasa uwezo wa Zanzibar utakuwa umetumika, umepatikana na umetumika vilivyo kama Mwenyezi Mungu alivyokutusaidia. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe tuione hiyo siku, lakini tuanze vitendo vya kufika huko sasa. Kwa nitaka kulisema hili tu kuhusu muungano, na niwagusie tu siri ya mkutano niliokuwa nao na Mheshimiwa Mohamed Taha, makamu wa rais wa kwanza mstaafu wa Sudani, nilipokutembelea Sudani. Aliniambia, Profesa, muungano wenu ni wa kuigwa, muungano wenu ni wa tunaonea wivu. Akasema sisi tulikuwa nchi moja, Sudani ya Kusini na Sudani ya Kaskazini, ilikuwa inaitwa Sudan. Sasa Sudani ya Kusini ikasema Sudani ya Kaskazini wanatuonea, wanatuonea, ngoja na sisi tuondokane. Basi tukafarakana, ikawa nchi kamili. Anasema sasa kuna Sudani na Sudani ya Kusini. Sasa ndani ya Sudani ya Kusini wamejikuta kwamba kumbe Sudani ya Kusini sio nchi, ni makabila, muungano wa makabila. Sasa kuna Wanuer, kuna nani, kuna makabila ya kila aina. Sasa kila mtu anachukua silaha kupigana na kabila nyingine. Watu zaidi ya milioni 2 wako nje ya nchi, watu zaidi ya 10,000 wamekufa. Anasema kwa sababu ya kukosa muungano. Nikakumbuka mwalimu alivyotuasa kwamba ndani ya muungano tunazungumza kuhusu Zanzibar na Tanzania bara. Nje ya muungano kuna Pemba na Zanzibar. Alafu tunajikuta kuna Wazanzibara na Wazanzibari nje ya muungano. Alafu tunajikuta sisi wenyewe humu sasa tunasema kumbe sisi wote sio sawa. Kuna Wachaga, kuna Wanyakyusa, kuna Wapare na kuna Wanyiha. Sema hiyo siku ikifika tutamkumbuka mwalimu. Kwa hiyo tudumishe muungano. Ndugu zangu, nimezungumza mengi, lakini yote haya ilikuwa ni kwa nia njema, na mimi inanikumbusha historia. Ninasema kwa nini ulienda Mbeya ukatangaza nia? Ni mbunge wa Rungwe Mashariki Busokelo, ndio asilia ya wazazi na mababu zangu, lakini nilizaliwa hospitalini hapa Mbeya, hospitali Mbeya. Wakati ule daktari msimamizi akiwa Dr. Manning, baba yake Julie Manning ambaye alikuwa waziri wa sheria, na wao wakati wanakaa hapa hapa mjini.
Nilikuwa namueleza katibu wangu wa CCM kwamba ofisi yake ilipo lilikuwa ndio darasa langu la kwanza, ilikuwa ndio mkondo wa shule ya Majengo, mkondo wa che, mkondo yote ya che ilikuwa pale. Darasa la kwanza che, la pili che, la tatu che na la nne che, kuanzia barabarani kule CCM mpaka hapa kwenye kanisa la TAG. Hapa ndipo alipokuwa anahutubia Mwalimu, ndio kilikuwa kiwanja tunakita kizungu tukuweza kutamka vizuri, tulikuwa tunaita Olofea Welfare Center, mahali pa burudani, mahali pa mikutano kwa Waswahili wa Afrika. Wakati huo kuna matabaka Uhindini pale na uzunguni kule, huwezi ukafika uzunguni baada ya saa 12, lazima labda uwe mpishi au na kazi nyingine. Tumetoka mbali. Shule yangu niliyoanza ni hapa, shule ya msingi ya Majengo. Nimeishi Club Road na Madaraka kule karibu na Lejiko, sasa ni sekondari. Sasa niende wapi nikatangaze nia? Mizizi iko hapa. Safari ya kwenda Chimwaga mpya inaanzia hapa. Nawashukuru sana na kuleta makampuni haya ya simu na kuweka mfumo ambao umewezesha Tanzania sasa kuwa ni kama maka ya mawasiliano. Nchi nyingine zote za Kiafrika zinakuja kujifunza kwetu. Mlifanya fanyaje? Hatutaki si kujisifu. Nimezungumzia kuhusu haya masuala ya usimamizi wa uchumi kutumia vyombo vya udhibiti. Tulianza hatujui lolote, kwa sababu wakati ule wizara ndio zilikuwa kila kitu, ndio sheria, ndio mdhibiti, ndio mpanga bei, ndio kupata malalamiko, ndio kusimamia. Sasa ikabidi tuondoe, sasa serikali ibakie na mambo yake ya kiuchumi, kusimamia uchumi kwa ujumla, ulinzi na usalama. Ndio tukaanzisha kwa pamoja, sio mimi, kwa pamoja vyombo vinaitwa Sumatra. Mkisikia Sumatra, mkisikia EWURA, mkisikia TCRA, mkisikia TCAA, mamlaka za mawasiliano ya anga, mamlaka ya mawasiliano Tanzania, mamlaka ya udhibiti wa usafiri, uchukuzi majini na nchi kavu, mamlaka ya udhibiti wa huduma za uchumi, ili usahaulike. La, na wenzangu tukafanya mageuzi makubwa sana. Neno mazingira lilikuwa maskini mwa Watanzania, sasa liko katika istilahi ya kila Mtanzania: mazingira, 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 mpaka ulimwengu ukatutambua mwaka 1997 katika nchi 133 zinazoendelea pamoja hata na China, katika kuandaa mazungumzo ya magumu sana ya itifaki ya Kyoto ambayo sasa ndio inazungumziwa ibadilishwe. Aliyekuwa mzungumzaji mkubwa kwa niaba ya nchi hizo 133 ni huyu aliyesoma Majengo na jina lake nalihifadhi. Haya, kaenda maji, tukakuta mradi wa maji wa Victoria. Unajua miradi hii mikubwa, niwaambie siri moja, asikudanganye mtu kwamba atasema mimi nilifanya.
Ni kama ile hadithi ile ile, mpatie suluhu, mpatie koleo, suluhu koleo afanye. Hapana, serikali kwa ujumla wake ilifanya uamuzi chini ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa kwamba tutatumia maji ya Ziwa Victoria. Sasa sisi tuliofuata ni utekelezaji wa maamuzi ya rais, kusimamia utekelezaji. Hatuwezi kusema tukajisifu. Kama unasema mwanzilishi wa ule mradi ni Benjamin William Mkapa, tumpe mnyonge nini? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpatie. Sisi tulichofanya na wenzetu ni kwamba mmoja alichukua hatua hii kama waziri kuifikisha pale, na sisi tuliifikisha hapo, tukahakikisha kwamba mradi unaanza kufanya kazi, maji yanatoka, wananchi wanakunywa maji, unazinduliwa. Na baada ya pale tukaplani sasa kwamba haya maji yafike Nzega, yafike Igunga na yafike Tabora. Sasa tunawaachia wengine na wanaendeleza. Sasa kweli utakao unajisifu, nibebe bango hapa kwamba jamani, mafanikio yangu ni haya, ni mimi, ni mimi. Hapana, umimi, umimi, hapana. Sio kitu alichotufundisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeah. Haya, kuna mradi mmoja wa maji umesumbua sana wananchi wa Nachingwea na Masasi. Malizika, tunaomba ukubali, vinginevyo Dar es Salaam hakuna kitachotekelezeka. Hapa kutakuwa na matatizo makubwa sana. Akasema nakubali. Sasa kama mambo yale yale, wewe umeandika rasimu, anayekubali ndio mwenye mradi. Sasa hiyo sifa ya mimi Haya, katika maji nikakuta wenzangu tunazungumzia matatizo ya maji, matumizi ya maji ya ziwa ya nani ya mto Nile.
Lakini sisi wahubiri tunachoamini, Profesa, tunaamini Mungu akitaka.
Kwa niaba ya wananchi wa Mbeya, umezungumzia mkakati wa ajira kwa tafiti. Kama mwandishi wa habari mkongwe na mzoefu, inaonyesha kwamba maeneo ya wazi mijini yanavamiwa na wenye pesa zao. Maeneo ya wazi hayapo ya kujenga hivyo viwanda wanavyobuni. Wakibuni hao vijana wakimaliza vyuo vikuu na ufundi, hivyo viwanda waanzishe, waweke wapi? Maeneo mfano Mbeya, maeneo ya Iwambi yamevamiwa, maeneo na mengine ya wazi yanavamiwa, hata viwanja vya michezo havipo, watoto wanacheza barabarani. Sasa hawa wakipata ujuzi wa ufundi waanzishe viwanda wapi? Una mkakati gani wa kuona ili jambo la kuvamia viwanja vya wazi maeneo ya mjini ambapo vijana wengi wanahamia, wanatafuta sehemu ya kujiunga pamoja maseremala na mafundi mbalimbali ili wafanye umoja ambao umoja ndio nguvu ya ushindi? Kuna mkakati gani kuepukana na hilo ambalo limekuwa ni donda ndugu?
Katiba inayopendekezwa, swala hili alikuwemo katika rasimu ile ambayo tuliletewa. Tuliona umuhimu wa hili swala, mipango miji, viwanja vinavyovamiwa, watoto kukosa mahali pa kuchezea michezo ambayo ni sehemu yao ya kukua, kujikuza kiakili na kimwili. Na tumeelezea sasa imo katika katiba inayopendekezwa, umuhimu wa kutunza viwanja, hasa viwanja vinavyohusu matumizi ya pamoja ya jamii, ikiwa na pamoja na viwanda, lakini vile vile michezo kwa ajili ya watoto. Hili limo katika katiba. Kwa hiyo naomba uipitie ile katiba inayopendekezwa, na wakati utakapofika ipigie kura ya ndio. Wamestukiza na bango hapa kubwa sana kwa pamoja, kwa pamoja. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Sasa kumekucha, jogoo limekwisha fika Dodoma. Sasa kumekucha,